Mtazamaji wa Gift Online TV, bado tunazidi kuhakikisha kwamba tunakusogezea yale ya kimichezo ndani ya Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Tuwe wote sambamba mwanzo hadi mwisho kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu, habari za wakati huu?
Njema, sijui kwa upande wako.
Mimi niko poa. Ni shabiki wa timu gani?
Kwa ligi gani?
Shabiki tu wa ligi tuanze ya Tanzania.
Kwa Tanzania ni shabiki wa Young Africans.
Mambele?
Manchester City.
So Man U.
Hapana.
Sawa, tuanze kwa kikosi cha Young Africans. Tuanze kwa kuona kwamba kikosi cha sasa hivi cha Yanga ni miongoni mwa vikosi ambavyo vimeweza kufanya vizuri takriban misimu minne. Kwa sajili tulizoziona hivi sasa pia zinaweza kudhihirisha kwamba kunaweza kukawa na hitaji ambalo pia ni zuri. Kwa upande wako, kwa usajili ambao umeweza kufanyika sasa hivi kwa kikosi cha Jangwani, utakuwa ni mwendelezo wa kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Nafikiri kwa upande wangu
Ndio.
usajili siku zote huwa ni kamari. Kama wachezaji, kwa sababu kwa profile zao ni wachezaji wazuri, kama watakliki kwenye mifumo ya mwalimu na wakaelewana na wachezaji wenzao, nafikiri kwa msimu huu itakuwa ni timu bora zaidi kuliko msimu ulioisha.
Ndio. Kwa hiyo unaona kwamba msimu ujao ni muunganiko wa kikosi.
Of course kwa kuangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni key player kwenye timu kama Khalid Aucho ameondoka.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ile namba ambayo ni midfield ambayo ni inatengeneza muunganiko wa timu, ukipata mchezaji ambaye ni ingizo jipya na akakliki kwenye mfumo, nafikiri itakuwa ni kitu kizuri kwa Young Africans.
Sawa, Young Africans wameweza kumuongeza Mohamed Doumbia, lakini na Mohamed Hussein. Tuanze kwa Mohamed Hussein, ni miongoni mwa mabeki ambao walikuwa wanafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kulikuwa kuna hitaji lolote la Mohamed Hussein kuweza kuingia katika kikosi cha Young Africans?
Kwa mahitaji nafikiri ilikuwa ni sahihi, kwa sababu kwa kuangalia na kariba ya mpira wetu wa Kitanzania, sisi hatusajili wachezaji ambao kwa mara nyingi huwa tunasajili kwa ajili ya project.
Ndio.
Kwamba nasajili mchezaji kwa miaka 5 au 4 ijayo, kwa sisi ni kitu ambacho kimekuwa ni nadra sana kukiona. Kwa hiyo kwa kuangalia mahitaji na kwa kuangalia uwezo wa mchezaji mwenyewe na umri wake, ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa kitu at least kwa hata misimu miwili inayokuja.
Ndio.
Umeona? Ni umri umeenda ndio, lakini kwa profile yake na kwa uwezo wake binafsi anaweza kukuofa kitu at least kwa msimu mmoja au miwili inayokuja.
Kwa hiyo kwa misimu miwili inaweza ikawa vizuri. Sawa.
Inaweza kuwa vizuri.
Ulimzungumzia Aucho. Aucho ameweza kwenda katika kikosi cha Singida Black Stars. Pengine unaweza kuona ataweza kung'aa kwa nyota au ni kutokana na umri pia wameweza Singida kuweza kumchukua?
Kwa umri umeenda na uwezo bado anao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwenye usajili unategemea na timu, inawezekana ilikuwa inamhitaji lakini wakatofautiana kwenye maslahi, labda mchezaji anahitaji mkataba miaka 2, timu ikamwambia mwaka mmoja akaondoka.
Ndio.
Sawa. Na kama nilivyokuambia usajili siku zote huwa ni kamari. Sawa. Kwa hiyo inawezekana kumtoa mchezaji ambaye alikuwa kwenye timu fulani anacheza vizuri kwa kiwango chake bora, akaingia kwenye timu akashindwa kuendana na mfumo. Umeona?
Ndio.
Kwa akishindwa kuendana na mfumo itakuwa sasa ni anaenda kubatwa sasa kwenye namba, ambapo sasa ukikuta kuna mchezaji alikuwepo na anacheza vizuri zaidi yako unakaa bench.
Ndio. Kwa hiyo nataka kusema katika mfumo wa Singida pale ataweza kufiti na kuwa vizuri kama alivyokuwepo katika kikosi cha Yanga.
Najua Singida wanacheza total football.
Ndio.
Sawa? Tofauti na Young Africans. Umeona? Kwa hiyo kwa uwezo wa Khalid Aucho na kwa kuangalia umri wake na kwa aina ya timu anayocheza,
Ndio.
akikutana na timu ambazo zimewazidi Singida Black Stars kwa uwezo, yani kwa mfano unakuja kubato na Young Africans au unakuja kubato na Simba Sports, obviously atapata wakati mgumu.
Ndio.
Kwa sababu kwa kuangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja, wewe unaingia ukiwa ni kama timu ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kucheza na role ile uliokuwa unacheza nayo ukiwa Young Africans. Kwamba Young Africans wewe ndio ulikuwa unatengeneza timu, unasubiri midfield mkabaji akishapata mpira akuwekee utengeneze nafasi, lakini kwa Black Stars sasa unakuta nyie mkiingia kama timu ya pili, nyie kazi yenu kwenye uwanja inakuwa ni kufanya nini? Kukaba.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa mahitaji ya Black Stars atawasaidia kwa sababu wameshapiga gap kwenye daraja la timu.
Ndio.
Yaani na maana kwenye zile timu zinazoingia kama timu za tatu, sasa hivi Black Stars ipo kwenye timu ambayo tunasema ni daraja la pili. Umeona, ambaye hatuwezi kumweka kwenye kubato ubingwa na Young Africans au Simba Sports au Azam, Lakini anapokuja kwenye swala la kubatwa na zile timu nyingine zilizobaki, Singida Black Stars anaweza kufanya vizuri, na kwa aina ya mchezaji ambao wamempata anaweza kuwasaidia.
Anafanya vizuri. Sawa, tuje kwa tani ambao ni vibonde wa Yanga. Kwa usajili uliofanya hivi karibuni unaweza kuona kwamba ataweza kufanya vizuri katika msimu ujao
Kwa klabu gani?
kwa Simba?
Simba. Unajua mpira wetu wa Tanzania ni kama ilivyokuwa kwenye nchi zingine. Kila mara kunakuwa na timu ambazo zina dominate nini mpira. Kwa mfano kama ligi kuu ya Uingereza mlikuja Man City akadominate misimu minne, sasa hivi amekuja Liverpool ambaye wanakuja kuangalia sasa mwendelezo wake kwa msimu unaokuja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba, kwa kuangalia quality ya wachezaji aliokuwa nao, bado ni title contender. Sawa?
Ndio.
Sasa Simba kufanya kwake vizuri kwenye ligi kuu Tanzania utategemea ubora wa Young Africans ambao msimu ulioisha alionekana Young Africans ni bora kuliko Simba Sports.
Ndio.
Kwa hiyo Simba akiendelea, Young Africans akiendelea kuwa na ubora ule ule aliokuwa nao msimu ulioisha, atampa wakati mgumu kwenye kutetea ubingwa wa ligi kuu.
Bingwa.
Lakini kwa kikosi walichokuwa nacho na kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao bado ni title contender. Kwa sababu ukimtoa Young Africans ambaye amempa wakati mgumu na Azam ambaye anampa changamoto kidogo, hamna timu nyingine kwenye ligi kuu Tanzania ambayo ina uhakika wa kuchukua at least alama 4 kwa Simba Sports.
Ndio. Sawa. Tuje kwa Simba, Yanga, Azam. Tukianza kwa upande wa Yanga, ameweza kuchukua mara 4 mfululizo, Simba ameweza kuchukua mara 4 mfululizo. Msimu uliopita Azam aliweza kushika nafasi ya pili. Tuingie kwa Azam. Vipi kuhusiana na Azam msimu ujao? Je, tutarajie kuona kwamba wanaelekea katika kupata ushindi wa kuweza kuchukua taji au ni wataishi katika ile nafasi ya tatu ambayo sisi tumezoea kuwaona?
Yaani kwa mimi Azam ligi kuu ya Tanzania bara, kwa mimi namchukulia kama Arsenal. Yaani ni timu ambayo inaingia kwenye ligi, lengo lao la kwanza huwa sio kuchukua ubingwa. Sawa? Yaani lengo lao la kwanza huwa sio kuchukua ubingwa, kwa sababu ubingwa wa ligi kuu hauishii kwenye kufunga zile timu kubwa mbili au tatu zilizopo kwenye ligi yako.
Ndio.
Yaani inawezekana ukamfunga Simba au ukamfunga Young Africans, alafu ukakutana na Singida ukashindwa kupata matokeo. Ukakutana na EF ukashindwa kupata matokeo. Ukakutana na Pamba ukashindwa kupata matokeo, kitu ambacho kwa Azam kimekuwa ni kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ubingwa, kwa mimi, kwenye ubingwa Azam simuhesabu.
Sawa, wanafeli katika kuweza kupata matokeo. Pengine ni kitu gani ambacho hakijafanyika pale katika kikosi cha Azam na huenda kikifanyika kitakuwa ni kizuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanajipatia ushindi?
Kwa kuangalia na mazingira ya ligi tuliyokuwa nayo,
Ndio.
nafikiri wanahitaji wachezaji ambao kwa asilimia kubwa ambao ni wazawa, ambao watakusaidia kucompete kwenye hizi timu ndogo.
Ndio.
Kwa sababu ukimwangalia uwanja anaotumia Pamba, labda anaotumia Mtibwa Sugar, anaotumia nani, sio uwanja ambao una favor wachezaji ambao sisi tunawasajili kama professional players.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa mpaka aje apate at least mechi 6 7 kuzoea zile aina za viwanja kwamba hapa sasa hivi nikipiga pasi, pasi fupi haitafika, ni pasi ndefu, umeona? Kitu ambacho sasa kwa Azam ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ni wachezaji ambao wametoka nje. Yaani wachezaji ambao wanawatumia kama wazawa ambao wanaweza kumsaidia kucompete kwenye hizi timu ndogo ambazo viwanja vyake sio vizuri sana, ni wachache.
Ndio.
Na aliyokuwa nao ni wachezaji ambao huwezi kusema kwamba utawapeleka kubato na wale wachezaji. Yaani ukimchukua kwa mfano mchezaji kama Idinado, ni mchezaji ambaye profile yake sio kubwa sana, ambao profile ile ni mchezaji ambao unaweza ukaenda kwenye timu kama Singida, ukaenda kwenye timu kama EF, unawakuta wachezaji wa aina ile.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa sasa anapokutana na zile timu unakuwa ni kama umekutana na timu unaolingana nayo uwezo. Kitu ambacho sasa sio kizuri kwa timu kama Azam. Yaani kukutana na Singida Black Stars alafu kaonekana kama umelingana naye uwezo sio kizuri.
Sawa. Moja kwa moja, yapi maoni yako sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao?
Kwa mimi ligi kuu Tanzania bara, kwa mimi kama mimi ninachokiona cha kwanza ni kutengeneza ratiba ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo itazibeba timu zote.
Ndio.
Umeona?
Ratiba ambayo ni nzuri.
Ratiba ambayo ni nzuri kwa sababu mpaka ligi zinakuja kuanza na michuano ya kimataifa inajulikana siku zote, huwa mara nyingi inachezeka siku gani. Yaani kwa mfano ukienda kama kwa wenzetu UEFA inajulikana mechi ni Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo hata unapoangalia zile ligi nyingine wanapopanga mechi zao za ligi, zile siku mara nyingi huwa hawaziweki kwenye ratiba zao. Kwa hiyo sasa kwa sisi unakuta sisi tunatengeneza ratiba ambayo ratiba hiyo inakuja kuingiliana na ratiba ya klabu ya ligi ya mabingwa au shirikisho.
Nyingine ya klabu bingwa au shirikisho.
Unakuta sasa Simba anaenda kucheza timu kimataifa, unakuta kwenye ligi ana viporo 4 5, unajua sasa kwenye kiporo Inakuwa sasa hiyo tayari tena ni kamali. Inawezekana ukashinda au ukakuta mpinzani amekupa pressure kubwa kwa sababu ya zile point ambazo amezichukua. Kwa sasa ili kuwe na ile competition, wanatakiwa kutengeneza kwanza ratiba ambayo haitampa mtu yeyote viporo vingi.
Sawa, nikushukuru sana.
Yeah.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa nadhani umeweza kuelewa na kufahamu kuhusiana na uchambuzi zaidi wa mashabiki wa kikosi cha Yanga. Moja kwa moja usisite kuendelea kutufuatilia.